Kuna mtu mmoja siku moja nilimuulizaga, alinifuata inbox akanitumia screenshot ya mkeka uko vizuri, nikamuuliza hivi wewe unatumia njia gani kupata hayo matokeo ambayo unapata? Akaniambia kwamba ni imani tu, yani anaamini tu, yani akiamini tu mechi inatoa basi anaweka. Lakini inapokuja swala la fedha huwezi kufanya sasa kusema tu kwamba imani kwamba niweke tu, lazima ufanye uchambuzi. Umenielewa? Sasa uchambuzi huo kwanza utaanza kwa kuamini kitu. Mfano hii hapa niliyokuwa nayo hapa ni dashboard ya Flash Score. Hapa kuna mechi ya Sabahi Baku, kuna mechi ya Bodo Nijmegen, Lalaski, kuna hiyo ya Valencia. Lakini nilivyoangalia hii niliamini kwamba hii mechi inaweza ikatoa magoli, hii mechi inaweza ikatoa magoli, hii mechi inaweza ikatoa magoli, hii mechi inaweza ikatoa magoli. Umeona eh? Na utaweza kuona kuna mechi fulani hapa nimewekea nyota Tigres hao wamecheza usiku. Hii mechi niliamini watatoa magoli na imetoa magoli. Sasa hapa nitakuja sehemu ya nyota. Sehemu hii ya nyota ambayo nimegusa hapa, maana yake kuna mechi nilishazi suspect kwamba zinaweza zikatoa option fulani. Umeona? Kwa hiyo nikaziwekea nyota. Sasa nitaenda kuzitoa tuzione mechi nyingine ambazo nilisisuspect kwamba zinaweza zikatoa matokeo fulani. Sasa hizo mechi sasa ndo tunaenda kuzichambua kwa sababu siwezi tena kuanza kutafuta tena mechi mpya tena tuanze kutafuta mechi mpya. Nataka mechi ambazo tayari zipo kwenye mfumo ambazo nilizisuspect. Hapa tutaanza na mechi ya saa 1:45 mpaka saa 5. Tutaanza ngoja tuanzie na mechi hii hapa Unirea Slobozia. Tutaenda upande wa head to head hapa. Tukishaingia upande wa head to head hapa tutakuta Unirea Slobozia alifungwa 1-0. Mechi iliyoisha tena Unirea alifungwa 1-0. Kwa maana kwamba kama alifungwa 1-0, basi hatua ya mchezo huu atakuwa anahitaji apate goli, na anakuambia kwa kiwango kikubwa ana asilimia kubwa ya kupata goli mechi hii, kwa sababu ana uhitaji wa kupata goli. Kumbuka kuna njia nyingi za kuweza kupata mechi, lakini njia mzuri ni kutafuta timu ambazo zina uhitaji wa kitu fulani, yani zinahitaji zipate kitu fulani, kwa sababu ukisema kuzuia, walijitahidi kuzuia na ndio maana wapinzani walipata goli moja, ila walizuia sana. Bila kuzuia sana, maana yake wapinzani wangepata goli nyingi. Kwa hiyo hapo ukiangalia mechi ya kwanza wenye uhitaji ni yao Unirea Slobozia, lakini huyu Mönchengladbach Bucharest huyu alishinda goli 3, lakini kuna mechi hapa alipoteza 2-1, na ndio maana mechi iliyofuata alitafuta mapinduzi ya kupata matokeo baada ya kufeli. Angalia hizi mechi za nyuma za huyu Mönchengladbach, yani hii alifungwa, hii alifungwa, hii alifungwa, hii alifungwa. Umeona? Kwa hiyo hapa aliscore. Kwa hiyo alivyoscore hapa maana yake alikuja kudondoka tena hapa. Kwa hiyo akadondoka, akafungwa, akafungwa. Mechi iliyofuata akaona hapana, akashinda alipompata mwenzake. Kwa hiyo kama alishinda goli 3, maana yake sasa hivi kunaweza kutapatikana matokeo ya kupoteza, kutoa jiji, kutoa goli chache ama kufungwa kabisa. Lakini tutaenda kuangalia wao kwa wao walipokutana, ambako ni huku chini. Walipokutana mechi ya mwisho ilitoka jiji, lakini hapa zilitoka 2-3, alifungwa Unirea. Lakini mechi pia iliyoisha alishinda Unirea tena. Umeona? Umeona? Lakini mechi hii pia alishinda tena Unirea. Kwa hiyo utaweza kuona licha ya kuhitaji ushindi, lakini pia Unirea ana uwezo mkubwa wa kumfunga. Na kuna uchambuzi nyingi tu. Mfano ukiingia kwenye hii mechi ya Unirea hii hapa, unaweza ukaingia hapa ukaenda kuangalia stats zile big chances zilizopatikana ziko vipi. Unaweza ukaona big chances ni nyingi. Hizi ni nyingi sana big chance, shoot on target, wana shoot on target nyingi, unaweza kuona. Kwa hiyo hii mechi ya kufungana tu kwa sababu ya mpira, ila wenyewe wana asilimia kubwa ya kufungana. Lakini pia accepted goal 1.70 hadi 1.17, maana yake tunapata mechi accepted 2. Kwa hiyo kama 2 ni hatua mzuri. Huu ni uchambuzi ambao ni wa kitaalamu sana.
Kwa hiyo kama mechi expected naniliu ziko mbili, maanake hii mechi kuna uwezekano wa kupatikana goli mbili na kuendelea, over 2.5. Umeona mtoto shoti wana shuti nyingi wanapokutana. Lakini tukiangalia hata mechi ya Union Slabozia ameshinda wakati yuko nyumbani, kiliendelea nini? Ukiingia upande wa stats hapa, maana yake hii mechi utaweza kuona big chances zilipatikana pia za kutosha. Umeona shot on target za kutosha, accepted goals zilikuwa hizo mbili pia zili moja na nusu. Maana yake haya ndo matokeo, kwa hiyo zilipatikana goli mbili. Kwa hiyo unaweza kuona kwamba ni timu ambayo au ni mchezo ambao una matokeo matatu. Matokeo ya kwanza Union Slabozia kupata goli imekaa kwa asilimia kubwa kupata goli over 0.5. Unaona? Kwa hiyo kuna matokeo ya over 0.5 huyu home. Matokeo mengine ni kushinda tu, win, ashinde win, home win, au matokeo mengine. Matokeo mengine ni over 2.5 goals. Haya ni matokeo mengine. Kwa hiyo tuchague hapa sasa sisi wenyewe, tutampa nyumbani ashinde, tutaomba goli moja au tutaomba goli tatu. Hapo ndipo sasa panapokuja kutengeneza mkeka. Umeona? Mechi yetu ndio hii hapa hii sasa. Tutaweza kuona ipo vipi. Hapa sasa ndipo tunapoangalia odds, ndio unaweka option odds ya kumomba goli moja ina 1.25. Yaani mechi hii sisemi tu uhakika, siwezi kusema uhakika sababu kwenye mpira kuna uhakika, lakini hii kuscore ana score vizuri sana, hata kushinda ana uwezo wa kushinda. Ila sasa mimi tu binafsi nitapendelea niweke hii kwa sababu wana kigezo kikubwa sana. Kwa hiyo mimi nitaweka over 2.5, wana asilimia kubwa sana ya kupata matokeo kama haya. Big chances zinaridhisha, lakini pia uhitaji wa goli ni Sabuzia, lakini huyu naye pia huenda asikubali akapata hata chochote kitu. Hii ni mechi ya over 2.5. Kwa hiyo mimi huwaga siangalii odds kwanza, naangalia mechi, na ndio maana hata napokutana na ile odds wameweka, mimi naweka tu ule mkeka kwa sababu nimeshajiridhisha katika takwimu zangu kwamba ile mechi natoa. Unaweza kushangaa mbona odds 4, odds 3 naweka. Sasa twende haraka haraka hapa tukatafute mechi nyingine, mechi ambayo yenye uhitaji kama sisi. Tutaenda kuangalia mechi ya Real Betis, Valencia na Real Betis. Nimeruka tu zile mechi nyingine kwa sababu inaweza kutusumbua. Nimeweka hii kwa sababu mechi ya mwisho ya kufungana magoli mengi. Hii ni mechi ambayo ina uhitaji wa magoli. Valencia anahitaji apate goli moja. Na unajua Valencia ana uwezo pia wa kuscore, lakini anapokuwa nyumbani anakuwa haiko mzuri vizuri sana. Betis pia anaweza kupata goli lakini anapokuwa ugenini, kwa tukaangalia huko chini huko. Mechi ya mwisho Betis alishinda Valencia akiwa ugenini, lakini mechi iliyoisha Valencia akiwa nyumbani alisare, hapa alisare, muone Betis akiwa nyumbani, Valencia akiwa nyumbani, mechi iliisha hivi. Sasa hii mechi tunaenda kuangalia kwa nini mechi haikutoa goli tatu hii. Je, kweli haikustahili kutoa goli tatu au ilikuwaje? Ilikuwa anacheza katikati? Ukiangalia hii mechi haikuwa anacheza katikati. Hii mechi ilikuwa ina mashambulizi, isipokuwa mechi tu kwamba ndio hivyo tu mambo ya football, lakini hii mechi haikupaswa kutoa goli mbili, kwa maana kwamba kumbe hawa wana uwezo wa kushambuliana. Shot on target pia ndo kama ile mechi ya Union Slabozia na goal accepted goals. Okay, hii hapo tunaweza kuona hapo inafika 2.5%. Na imani 2.5% kwa sababu moja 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 maana yake ni mbili hapa, yaani ile tatu inafika. Kwa hiyo tatu maana yake ni goli tatu. Ile kule ile kuchambua vizuri, hiyo ni over 2.5. Kwa hiyo hii mechi ina uwezekano wa kupatikana goli tatu pia. Umeona? Kwa hiyo hivyo pia unaweza ukaangalia. Yaani mimi mechi nikisema ni ya mechi mbaya sana, mara nyingi huwa anapata matokeo. Na hata mechi iliyoisha kuna mmoja alikosa penalty, umeona? Game stats, big chances hizo. Kwa hiyo ni watu ambao wanafungana, ni timu ambazo zinafungana. Sasa Hii mechi wanaweza wakafungana kwa sababu mechi zao za mwisho hazikutoa magoli, hawakutoa magoli, walitoka hivi hivi. Kwa hiyo mechi hii watahitaji wabadilishe mfumo wa magoli wa kuscore. Kwa hiyo hawa wataweza kupata goli, wataweza kupata goli na wataweza kupata goli. Sio mechi ambazo zinahitaji wazuie ili walinde kitu chochote. Hii ni mechi ambayo Betis anahitaji apate goli ili azidi kukaa juu. Valencia naye pia anahitaji apate goli, sio mechi za kuzuia. Kwa hiyo hii mechi tunaweza tukaweka over 1.5 ili mradi tukamilishe odds mbili. Kwa mimi naweka over 2.5. Umeona, tutaenda kule. Kwa hiyo hii mimi nitaomba goli mbili hapa hapa. Kwa hiyo nikiomba goli mbili nitakuwa na odds mbili ya 60 na hivyo ndivyo unavyoweza kuchambua. Na kwa wale watu ambao tayari wameshajiunga na DBBet, hii application ambayo inatumia hapa DBBet, na kutajia kodi yake uweze kuchukua. Kodi yake ni 5F6MD, 5F6MD ndio kodi yake. Yeah. Kwa hiyo nadhani utakuwa umeelewa, na kama huna account ya DBBet, ingia Google, andika DBBet, fungua akaunti yako, sehemu ya promo code weka neno bure. Ukiandika bure, basi ukimaliza akaunti yako ukaweka hela kwa mara ya kwanza utapokea bonus hadi 100%. Kama unaweka 300,000 utapokea 300,000 zingine, hizo ni bonus. Umeona? Kwa hiyo huu ndio uchambuzi ambao mimi natumia kutengeneza mikeka kuwatumia watu, umeona hivyo. Lakini pia na group la VIP kama unahitaji kujiunga kwa mwezi 50,000, utanitafuta kupitia namba 06 52 86 26 20. Kisha na kuunga, unaendelea kupata huduma kama la free. Link nimekuwekea chini ya video. Asanteni sana, hakikisha una subscribe katika chaneli yetu, pia una like na comment, ili mradi uendelee kufuatilia video ambazo nitakuwa natuma kila siku. Asante.